Hiyo niliyoitaja ni kubwa. Sasa kiakili ipo kubwa. Kuna watu hapa, yani usije ukalazimisha. Wewe umezaliwa ni single minded. Yani wewe ni mtu ambaye akili yako ukimaliza hili ndipo unaingia hili. Umalize kwanza shule ndipo uingie kwenye kazi ndipo utafute mke. Hauwezi kusoma bize na moduli na kadhalika halafu na baby, haiwezekani. Sasa wewe lazimisha na watu ambao wao akili zao wameumbwa ni multitask. Ndio maana utaona yuko na madem wawili na bado anapata yeye. Mwenzako akili yake ni sharp, akiskani tu mara moja hivi amesoma. Wewe ni gusa achia twende kwao. Yaani ukipiga saa hizi unaachia kidogo unaingia kwenye mambo mengine. Na wewe unang'ang'ana uingie kwenye mahusiano. Wewe ndio wale wale msuli wa zimamoto, pepa likifika anafanya tu hivi aingie kichwani. Haya epenyi. Ni kweli huyu mtu ana akili, alikuwa na perform sekondari, amekuja na 1. Ila alipofika hapa kule ni kwa sababu hakuwa na vitu vingi. Mahusiano yanafyonza sana uwezo. Better understand yourself. Sio lazima. Yaani sikilizeni, sio lazima. Hiyo raha ambayo shetani anawaahidi kwenye zinaa, hiyo satisfaction, kule kujitosheleza unaokusikia kwamba ni mpaka niwe na demu, mpaka niwe na kijana, mpaka niwe na baby. Unako huko kujitosheleza, unakosema hujafundishwa. Hakuna kitu ambacho shetani anakuahidi atakupa ambacho huna. Narudia hii kauli. Hakuna kitu ambacho shetani anakuahidi atakupa ambacho. Alianza kwa Adamu, mkila tunda mtafanana na nani? Adamu alipoumbwa na Mungu, Mungu alisema na tumfanye mtu kwa mfano. Kwa hiyo tayari Adamu anafanana na Mungu, alafu shetani anamwambia ukila tunda utafanana na nani? Haya. Hana chochote cha kukupa. Ila ni msanii sanii tu anafanya vitu fulani na unaona ni mjanja. He's a good manipulator. Lakini B yake inasema hivi: you are ready to date when you have worked out beforehand a clear set of guidelines for behavior based on God's word. Uko tayari kuingia kwenye mahusiano pale ambapo umeshafanyia kazi kanuni au maelekezo, seti ya maelekezo ya tabia ambazo Mungu ameziweka. Tulisema mahusiano yana asili ya kimungu. Maana yake before uembaki kwenye mahusiano, hakikisha umetambua kanuni za kimungu za mahusiano. Na hizi ndizo shetani amezipaka rangi nyeusi na kutupendekezea za kwake, ili saa ikifika ya wewe kutaka kuziapply hizi kanuni za mahusiano for your benefit, for your success, for your victory, uwe huzijui na uapply za kwake. Nisikilizeni, narudia tena. Ziko kanuni za kimungu za kimahusiano, zipo ambazo shetani anazidi kuzifanya zififie, zisijulikane, zisionekane, na kama zikionekana zionekane inferior, ili za kwake anapozibold kupitia mifumo ya maisha, lifestyle na kadhalika, zionekane ndizo zilizopo na zinafanya kazi. Before you embark on any kind of relationship, make sure you understand God's principles of relationship. Hakikisha umezifahamu. Na nyongeza yake, hakikisha uko tayari kuziishi bila kuzicompromise. Yaani ukiona bado unazipuuzia, jua kabisa bado sijawa tayari. Maana itafika mahali huko kwenye ndoa hizi kanuni ndizo za kuishi. Na ukiona bado unasema hiyo ngoja tu ni nani. Ukiona bado hauna uwezo wa kusimama na kuzisimamia kanuni za kimungu, uaminifu, usafi, utakatifu, ukiona bado usithubutu, unajitengenezea bomu. Yaani ukiona bado unaweza, you can just compromise for just an act of sex. Just an act of sex. Na usijue umepoteza nini. You just compromising, my friend, you are over. Usiingie kwenye mahusiano kwanza.